Yule Ali Kamwe mvivu wa kufikiri katika kichwa chake.
Ndio.
Ana kitengo cha Yanga lakini anashindwa kubuni kitu gani ambacho cha kuendesha Yanga, sio kwenda kuwadhalilisha watu. Sawa? Na hapa alipofikia kwangu mimi,
Kigoma mwisho wa leli.
yani hapa kaingia choo cha kike. Mimi nakueleza. Sawa? Ali Kamwe kitu alichokuwa anakitaka yeye katika meeting zetu za mikutano wanachama wa Yanga, eh? Anasema kwamba Yanga ina wanachama 80,000. Sawa? Watu 80,000 tutawaweka wapi? Katika ukumbi gani?
Mawazo yenyewe ya kihovyo hovyo.
Mawazo yetu sisi ya kiovyo hovyo.
Tunaweka wapi tusema nini? Hata hapa kwako wenyewe hawajai padogo hapa.
Baba akamsomesha Sele bwana kala hasara babake maskini ya Mungu, anakwenda mpaka chuo, anapata fani ile, anashindwa kubuni kufikiri. Eh? Tuondolee hiki kipengele bwana. Sasa hivi kuna system ambazo nyinyi mwenyewe mnazijua katika mitandao.
Online.
Ndivyo ulivyo mkutano, mtu yuko kwa Zoom inazungumza.
Kwa Yanga mnataka mwende mambo ya kizunguzungu.
Ndio manake anachama milioni 1.
Kwa mzee Magoma uko kwako una comment mambo, unapiga kula bwana, mimi namchagua engineer Hersi.
Hapa baba napiga kula. Umeona? Napiga kula, naongea na mwenyekiti katika mkutano akiwa katika ukumbi, Zoom meeting.
Meeting, Zoom meeting.
Sele bwana, unataka kuniambia Ali Kamwe hilo swala nalo alijui hilo? Sasa wa nini anakaa Yanga, wa nini?
Mdogo akili, jambo kubwa leo, jambo kubwa.
Wa nini anakaa Yanga? Si aondoke tuende Simba bwana, arudi kwake.
Simba yupo Ahmed Ally.
Asione aibu.
Kule yuko Ubaya Ubwela.
Ndio akakae kule Azam asubirie, si wako stand hawa?
Kumbe Azam stand bwana.
Ni stand Azam. Akitoka pale mtu kenda huko, akitoka pale mtu kenda hivyo. Sele bwana. Lakini huku Yanga anabugi. Huku anatupeleka kwenye mgogoro. Hawa watoto wawili hawa ndio hao wanakwenda kuwasiliana na Simba, sawa? Katika michezo yetu sisi tunaocheza na Simba, nakwambia mpaka mtoto nani huyu?
Haji Manara na Ali Kamwe.
Huyu nani huyu?
Simon.
Simon. Wanakwenda kuwasiliana leo, naamua tu kuwataja moja kwa moja, sitaki kuwaficha.
Ufiki. Leo Ubaya Ubwela.
Wanawasiliana Ubaya ubwela. Wao wamezungumza, wao wamezungumza.
Sema Ubaya Ubwela. Sema Ubaya Ubwela.
Ubaya ubwela. Sawa bwana? Unaona bwana? Wao ndio wanawasiliana na watu wa Simba. Sawa?
Akina Salim Trageni kule.
Siwajui viongozi wa Simba kina nani. Mpaka sasa hivi mimi siwajui viongozi wa Simba kina nani.
Trageni yupo kule.
Sawa. Unaona wanawasiliana na wale, sawa?
Kabisa Magoli.
Hao hao ndio wanataka kutuzunguka sisi, Yanga tufungwe. Mechi ya goli 2-1, wale mimi nimewastua. Ilikuwa Yanga aondoke. Wale washaingia katika mambo yao, washafanya mambo yao. Ushaelewa bwana? Alafu ile timu akakabidhi wazee. Mpira wenu nyie wazee, yani ule mpira lingefungwa ile goma lile, ingeonekana wazee ndio lo.
Mmefungisha timu. Kwa maana mechi iliyopita amempiga mtu 5.
Nikamwambia usitake kuangopea. Nikamwambia usitake kuangopea watu. Mechi yetu wote hii, usiseme mechi ya wazee. Na nyie mmo. Wewe unasusiaje wazee? Una maana gani kuwasusia wazee?
Njoo.
Una maana wewe kuna kitu ambacho umekifanya na mimi nakijua hicho kitu. Ole wenu Yanga ifungwe. Nizungumza katika vyombo vya habari. Radio Uhuru nadhani nimezungumza. Sawa? Tumeshinda. Sawa? Leo hukumu ya Magoma imetoka mwaka jana 2023. Inakaziwa hukumu iko mahakamani, eh? Mimi sijawasevu wale. Sijawasevu. Mwenye haki ya kuwasevu wale ni mimi. Mwenye kesi namchukua court broker, court server, twende kwa save wale. Lakini mimi sikuwasevu wale. Nashangaa leo lile faili mpaka wamepata lile faili, mpaka wamekuja kuwapata, wamepata hapo.
Mpaka saini za kugushi
Mpaka senda kugusi. Kwani ile kesi yenu nyinyi? Ile kesi haikuhusini nyinyi, sio yenu. Kama kweli mgushiwa, kuna chombo maalum ambacho kinachunguza hizo habari. Sawa bwana? Atakayefanya hivyo ni mama.
Karume.
Sio wewe.
Mama Karume ndo anatakiwa sema bana, mimi saini hizo saini yangu. Magoma utaniweza saini imetoka.
Huyu anataka kuleta mgogoro wangu, ukitaka kuona unapotokea, anataka kuupeleka nani? Simon. Patrick Simon.
Bana upeleke.
Huyu ndo anataka kuupeleka mgogoro wa Yanga.
Huyo naye pia Simba.
Huyu mdudu, mimi sina kwambia. Huyu ndo anataka kutupeleka katika mgogoro kwa sababu huyu
Sasa mbona Yanga Simba wengi?
sasa sijui kule juu kwenyewe, sijui mimi sielewi.
Hata GSM pia si Simba.
Sielewi huko juu kwenyewe, si ndo maporomoko yanapotokea, hata sielewi.
GSM pia Simba. GSM pia Simba.
Bwana, hata sielewi ndugu yangu. Huko mimi hata sielewi huko. Labda uende kama maporomoko yanatokea huko.
Lakini watu walimchukua Haji Manara kwa ajili ya kufanya promotion ya Yanga ili izidi kujitangaza zaidi.
Huwezi kumchukua mtu wa Simba. Kwani Yanga hakuna watu?
Mbona Senzo mlimchukua kutoka Simba?
Nani?
Senzo.
Senzo hana timu.
Yule mwajiriwa tu katoka kule na timu yule. Lakini huyu tunamjua toka kizazi chake mpaka kitovu kilivyofukiwa. Mdudu. Alafu unampa yule sio afanye promote. Ah, haiwezekani. Watu wa Yanga mbona wamesoma wengi tu? Tafuteni watu wa promote kile kitengo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.